Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupia taarifa zote ambazo twendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Harmonize. Juzi kati bana naweza kuletea habari moja baada ya mpenzi wake Billliana kuwa amesikiza wimbo wa mkongwe moja MB Dogg akauelewa sana na Harmonize akasema kwamba jamani, yeyote mwenye namba ya MB Dogg basi anicheki, basi leo tukutane studio tufanye kazi, tukutane studio tufanye kazi, vitu kama vile. Sasa Harmonize bana ameamua kweli aliweza kuingia studio na akawa amerekodi ngoma moja kali sana, ni remix by the way. Ina maana hujui kama nakupenda sana we, jinsi ulivyoumbika tu baby, nina data na we. Unajua zile bonge la ngoma, Harmonize kafanya remix ya ngoma ya MB Dogg. Mwanamke wake anaenjoy. Ya mtu msikilize kwanza hapo Konde Boy Mjeshi na ngoma hiyo ambayo kafanyia remix ya kwake MB Dogg, alafu tuone watu wanasema nini kwenye comment.
Rihanna, hujui kama jinsi ulivyoumbika tu, ninakona nawe, nakupenda sana we, jinsi ulivyoumbika tu. Rihanna, hujui kama I was born Tanzania, my dream was to live better than UK and Jamaica. Then every day, now I realize I'm too far away. My daddy, my mommy.
Kama unataka kuangalia unaona ngoma inaingia, Billliana anasikiliza mpaka anasema kwamba wow, this is a nice song, no? Yes, I like it. Zile unajua mapenzi moto, mapenzi mahaba, mahaba kama yote. Huyu anasema kwamba nyimbo ishakamilika tayari. Huyu ndo Konde Boy Mjeshi, haujawahi kutufelisha kaka. Nyimbo imeshakamilika tayari, wewe ndo Konde Boy Mjeshi, haujawahi kutufelisha hata siku moja. Always tuna win mashabiki zako. Kwa hiyo anakwambia nyimbo imetoka na jamaa sasa hivi anaenjoy tu ngoma hiyo, na hiyo ngoma naona ameamua kufanya kuwa special kwa ajili ya mpenzi wake, kwa sababu mpenzi wake alionekana alipenda ngoma. Sasa tunafanyeje sasa? Ikabidi na yeye aifanyie remix ili awe anaimba ya kwake na sio kuimba nyimbo tu ya mtu mwingine, anakuwa anampa ya time. Kwa hiyo akabidi acheck nini, wanahisi waliongea na MB Dogg, MB Dogg akakubali, akamwambia okay, acha tufanye. Kwa sababu kwamba huyu mpuzi yani lazima akuimbe na kuchole. Yani hapo kashamuimba Billliana tayari. Kinachofuata ni kumchola tattoo. Huyu mshikaji anajua mapenzi ni hatari. Wanasema kinachofuata ni tattoo loading. Watu wana mambo kwamba kinachofuata hapo ni tattoo. Wanasema kwamba kwamba da uzuzu ni uzuzu ni pale pale unapomfollow wahuni, unapounfollow watu wote kisa pisi yako, na wakati huu pisi yako hajawamfollow. Jamani, wakasema kwamba da uzuzu ni pale unapounfollow washikaji zako au wahuni wako kisa mwanamke, na wakati mwanamke yeye hajawaunfollow washikaji zake. Huo ndo uzuzu ambao nauongelea mimi hapa. Harmonize anatumia akili za kijinga sana. Anaamua kuachana ushikaji na marafiki zake kwa sababu ya mwanamke amfurahishe. Huo ni ujinga. Unasema kwamba huyu jamaa anajua kuimba lakini sio poa. Anaimba sana Harmonize. Huyu jamaa ana kipaji cha kuimba sio poa. Unasema kwamba yani kapo imepoza baraa. Anajitahidi sana kuitrendisha lakini wapi? Anajitahidi sana kufanya matukio tu waongelee lakini wapi? Yani ni kwamba amechunda. Unasema kwamba ila ukweli Billliana anaendana sana na attitude za mihadarati. Make wote wapo resi, alafu Billliana ni Gigy Money aliyechangamka. Trust me, yani huyu ni Gigy Money kabisa wa Ulaya. Unasema kwamba mzee wa remix, unasema kwamba wazee wa kiki tunawaona midomo juu. Konde Boy anaendelea kufanya yake. Wanasema kwamba hii ngoma mbona kama vile nimeelewa sana jamani. Sema du, Harmonize kwa kweli ametushinda. Yaani anachokitaka mwanamke ndo anachokifanya. Yeah. Kipendacho binti mwanaume lazima tanunua. Akipendacho binti sokoni hakiwezi kudorora. Ndio maana nini napiga mishemishe usiku na mchana ili mwanamke wangu aweze kushine na kupendeza na kula vitu vizuri. Kwa hiyo Billliana aliweza kuipenda hiyo ngoma. That's why Harmonize akasema kwamba lazima nifanye remix kwa ajili ya mwanamke wangu. Naona hapo anamuimbia mwanamke wake Anasibiriana si una maana hujui kama nakupenda sana we Biliana. Wanasema kwamba nyimbo ishakamilika tayari. Da, mshikaji yuko spidi sana. Wanasema kwamba Biliana anashika kitumbo cha Makonde huku akifikiria hiki kitumbo ni turubai la ngozi au ni kichungu cha manyigu. Eti ni kichugu cha manyigu, kichugu. Wanasema kwamba kiki jamani, mzee wa kiki. Anasema kwamba Kajala alipanda jana. Anasema kwamba huyu fala anapendaga vibaya sana yani. Kashapenda hapo, akili imeshahama yote. Yani sio Harmonize yule ambaye tunamjua sisi, anateseka. Wanasema kwamba tumbo mpapaso jamani. Anasema kama mama fundi huyu. Wanasema kwamba hili lipuzi ni taalam sana, sasa linaimba, linaimba sio poa. Wanasema wanaumia sana watu wetu wakiona msela anavyozidi kupaa kila siku. Wanasema Kiingereza ndio kipaumbele chake Harmonize. Yani kidogo tu, I'm gonna make this clear. Let me show you first bit before I go. Harmonize ndio kizungu chake. Ila Harmonize ni fundi jamani, anaimba. Wanasema karibu tu nyimbo za watu na sauti yake la zege hilo. Yaani kaiharibu sio poa. Nyimbo yenyewe ilikuwa ni nzuri lakini ukweli ni kwamba kashaharibu. Wanasema sauti haina ubaya wowote. Dada tuwe tunaongea ukweli. Jamaa anaimba lakini anaimba vizuri sana. Hongera sana kwako Konde Boy, una sauti moja makini. Nasema ila kuna watu mna wivu sana. Hivi Harmonize wimbo huu kawaharibu kweli? Kweli kawaharibu kweli? Hemu acheni hizo basi. Unasema kwamba mzee wa remix namuona ise. Sasa haya mambo nayapenda mimi. Kwa hiyo sasa hivi tu kashapata tayari na mistari za kwanza kumsifia mwanamke, sio? Ya, kashapata mistari ya kumsifia. Anamsifia mpenzi wake, mpenzi wake mubaya king. Kwani inawahusu ding ding, shepu yake mbaya. Kwani inawahusu mdangaji malaya. Hivi vitu kama hivyo Harmonize anaenjoy kabisa. Wanasema kwamba da aisee, kweli haya mambo mimi siyawezi. Kujipendekeza kwa mwanamke na kuimbia nyimbo halafu mnakuja kuachana. Ni bora ukafanya vitu hivi mkiwa umeshaoana tayari. Hapana bana. Unajua kwenye kipindi cha uchumba ndo kipindi ambacho inabidi ujitahidi kufanya vitu vingi sana kumwaminisha yule mwanamke wewe unampenda sana. Wanasema wazungu courtship ambayo ni uchumba ni kipindi ambacho mna study each other, mnasomana before to get married. Yani ile ulikuwa inabidi umtengeneze yani kwamba wewe ni kitu fulani cha kipekee tofauti na watu wengine. Wewe ni mzuri, wewe ni nini, ni mcheshi, nini nini kabla mjaoana. Kwa Harmonize anajitahidi kufanya kila kitu hapa kumwaminisha yule mwanamke Harmonize ni best kuliko wanaume wengine, ili anapokuja kumwoa basi kusiwe na ugumu wowote, iwe chap mara moja wanamaliza mambo. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Tukutane baadaye endapo Mola akijali, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.